Ninaye mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, yeye atatuelezea ni kwa namna gani wametekeleza ama wamejipanga kutekeleza maagizo haya ya Waziri Mkuu, lakini ni kwa namna gani pia sekta ya elimu ina changamoto zipi, atatuelezea na kutupitisha moja kwa moja. Mkuu, habari ya asubuhi.
Salama salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Ndio, tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kuhusu madarasa, ujenzi wa vyumba vya madarasa. Hali ikoje mpaka sasa hivi?
Sisi tunashukuru sana katika mkoa wetu wa Mbeya, wanafunzi kwa kweli wamefaulu wengi, wavulana wako karibu 19,000 na wasichana wako karibu 17,000. Maana yake ukijumlisha hapo utapata toto ya si chini ya 36,000 wanafunzi ambao wamemaliza hapa kwetu. Kikubwa ambacho tumejipanga nacho ni kwamba wakati Waziri Mkuu anatoa hilo angalizo, anatoa hiyo agizo, huku Mbeya pia tulikuwa tumekwisha anza utekelezaji huo kuhakikisha mwezi wa kwanza wanafunzi wote hawakosi madarasa. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhaba. Kwa mfano ukienda pale Kyela kulikuwa kuna uhitaji wa madarasa 23. Lakini ukienda Rungwe kulikuwa kuna uhitaji wa madarasa 25. Na ukienda Mbeya DC kulikuwa kuna uhitaji wa madarasa 8, na ukienda Mbarali kulikuwa kuna uhitaji wa madarasa 52. Ukienda Chunya, Busokelo na Mbeya Jiji wao walikuwa na uhaba wa madarasa machache sana. Lakini katika sehemu ambazo madarasa yalikuwa ni machache, tulichokifanya sasa, kuna baadhi ya madarasa ambayo kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa zinatakiwa zifunguliwe. Kwa hakika tumekwisha zifungua. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza tunaharakisha kuweka madawati kwenye madarasa hayo. Kwa hiyo kwenye hizi wilaya au halmashauri tatu zote hatuna upungufu wa madarasa. Na kule ambako tuna upungufu wa madarasa tayari kazi imekushaanza. Imekushaanza kwa sababu kwa mfano Rungwe tulishaanza tayari kujenga shule mpya, Buso na kule Kyela the same, tunashirikiana pia na watu wengine, watu wa Violence ambao tunashirikiana kwenye ujengaji wa madarasa, tunashirikiana pia na wananchi, tunashirikiana hasa pia wananchi wale ambao wananufaika na ule uchumi wa kakao kwa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo pia nao wanachangia sana. Kwa hiyo tuna hakika kwamba baada ya kabla mwezi wa kwanza, yani mwishoni kabisa mwezi huu, madarasa kadhaa yatakuwa yamekamilika kabisa kwa wakati na hakutakuwa kuna uhaba wa wanafunzi wa madarasa.
Tumeona wamesema katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwamba takriban vyumba vya upungufu wa madarasa ni 52. Tunaona idadi ni kubwa sana, lakini kipindi kichoko ni kifupi sana. Na kwa nini msiweke utamaduni basi walau matokeo yanapokuwa yametangazwa mchakato unaanza moja kwa moja, ama wanapoingia wanafunzi wengine Januari, basi mwaka unaofuata utaratibu unaanza kujenga? Inakuwaje mnafanya kwa kushtukiza hivi?
Sawa, maana yake ni kwamba hayo ni maoteo kutegemeana na ufaulu wa wanafunzi. Na Mbarali, kama mtakumbuka, mwaka jana tulifungua shule 7. Sasa kama tulifungua shule 7, maana yake ni kwamba uhaba wa madarasa ulikuwa ni kidogo sana. Na mwaka huu pia kuna shule ambazo tunazifungua mpya. Maana yake ni kwamba nguvu za halmashauri sasa na wananchi tumeelekeza huko. Na mwisho wa siku haya madarasa ni machache sana. Maana yake kufikia mwezi wa tarehe 5 mwezi wa kwanza tumekusha panga kwamba madarasa yote haya yote yale yamekwisha fanywa kazi.
Kama ndivyo hivyo sasa, ni usema ni maoteo, lakini hili tatizo limekuwa likijirudia sana kila mwaka. Shida inakuwa wapi sana?
Ishu kubwa tunapanga, lakini watoto wanazaliwa, wanamaliza wengi, na sisi pia budget tunajenga na wazazi, lakini vile vile tunajenga kwa fedha pia za halmashauri. Kwa hiyo tunajenga kila mwaka. Ujenzi wa madarasa ni swala endelevu. Uwezo kusema sasa nimefunga kabisa hapa, hapana, swala endelevu. Utakumbuka sasa hivi wanafunzi wanakwenda madarasani bila kulipa ada. Sasa kama walipi ada, maana yake ni kwamba ile enrollment inakuwa kubwa sana. Na kama inakuwa kubwa sana, maana yake kinachotokea uweze kuzuia sasa kwamba sasa mimi nachukua hawa kwa sababu ya madarasa, haiwezekani. Darasa ujenzi wake utakuwa ni endelevu.
Na madarasa? Lakini kuna swala moja ambalo limekuwa likijitokeza pia, swala la ushirikishwaji wa jamii husika pale. Jamii mara nyingi imekuwa kwamba ikilalamika kwamba serikali inawasahau kwa maana ya kuwashirikisha. Hili nalo likoje?
Sisi tunawashirikisha sana. Na mtu anayetoa kibali hata cha kuchangisha michango ni mkuu wa mkoa. Na mpaka sasa nimekushatoa vibali si chini ya 54. Maana yake ni kwamba katika mkoa wetu mzima. Hii ni kwamba wananchi wetu waweze kushirikishwa kujenga madarasa, kujenga vyoo, kujenga hostels na kila kitu. Lakini pia tuna mradi hapa sisi wa EP4R. Pesa mwaka jana rais wetu ameleta hapa kwetu zaidi ya bilioni 3. Hizi pesa zimekuja kutengeneza madarasa, vyumba vya maabara, vyoo pamoja na mabweni. Sasa hizi fedha nazo zaidi ya bilioni 3 ambazo zimefika mwaka jana, maana yake na zenyewe zimesaidia sana badala ya kuchangia wananchi, serikali imekushatoa fedha zake zile, na ndio maana mnakuta hakuna uhaba mkubwa. Kwa hiyo hizi pesa ni nchi nzima.
Zilitolewa pesa si chini ya bilioni 170. Na sisi Mbeya tulikuwa tuna mgao huo wa chini ya bilioni 3. Maana yake ni kwamba madarasa yale yote ambayo yalipaswa kujengwa kwa nguvu za wananchi, kwa bajeti za serikali za kawaida, kwa maana za halmashauri, sasa serikali kuu ilitupokea. Na kwa hiyo saizi ukienda kwa mfano kwenye shule za Itende, ukienda kwenye shule za Itezi, ukienda kwenye shule za Uyole, ukienda mpaka kule Igawilo ukanda huo, lakini ukienda huku, ukienda mpaka kule Itende, utaona kabisa kwamba kuna mchango mkubwa sana wa serikali yetu katika kuhakikisha mwaka 2021 Januari hakuna mtoto anayebaki nyumbani kwa wale waliofaulu.
Tunakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais alisema kwamba aliagiza walau kila mkoa uwe na shule moja ya wasichana ya masuala ya sayansi. Hatua utekelezaji wa jambo hili imefikia hapo?
Utakumbuka na mimi nimekuwa nikienda pia na nyie sehemu mbalimbali, mtakumbuka kwamba ukienda katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe utagundua kuna shule moja tulianzisha inaitwa Kayuki Girls School. Shule ile Kayuki tumei-strengthen katika masuala ya sayansi. Manake ni wasichana kwenye upande wa sayansi na ina perform na kufanya vizuri sana. Lakini ukienda Busokelo kuna shule inaitwa Busokelo Girls, ni mpya, ambayo tumeifungua kwa ajili ya kustrengthen pia nguvu ya wanawake ili kuhakikisha kwamba wasichana hawa wanafaulu vizuri kabisa. Lakini ukija hapa Mbeya, Mbeya DC, Mbeya DC kuna shule kubwa ambayo nyinyi wenyewe mnaijua, tumeifungua mwaka juzi, inaitwa Garijembe. Garijembe hii ni ya wasichana tu, na tunachukua wasichana wawili wawili kwenye kila kata za Mbeya DC. Manake ni kwamba ile shule ina perform na kufanya kazi nzuri sana. Lakini vile vile ukienda pale Mbarali kuna ile shule inaitwa Mengele. Mengele tumeiwekea form 5 ya wasichana tu na tumeifungua mwaka jana. Sasa maono haya ya kufungua hatukujua kama tungeweza kuja kuelekezwa na Mheshimiwa Rais leo. Sasa sisi tunachokifanya ni kitu gani? Tunachokifanya ni kwamba hapa Mbeya jiji tutajenga shule mbili. Na hizi shule mbili tayari bajeti yake tunayo. Tunajenga shule ya English, tunajenga shule ya wasichana wanaosoma wanaotoka kwenye shule za kawaida. Pia tunajenga shule ya wasichana wanaotoka kwenye shule hizi tulizozijenga za English medium. Na tayari ujenzi viwanja tayari tumekwisha vipata, kimoja kiko Iziwa, lakini kiwanja kingine kinapatikana pale Iwambi. Hizi zitakuwa ni shule special kwa ajili ya wasichana specifically kwenye masomo ya sayansi. Lakini vile vile ni kwamba ukienda Chunya kuna ujenzi wa shule mbili. Tunajenga shule ya wasichana, lakini zaidi pia tunajenga shule nyingine ambayo inaitwa shule ya mchepuo wa Kiingereza pale Chunya. Na kama itoshi ni kwamba mwaka juzi ule miezi nyuma kidogo tulifungua shule inaitwa Lupa High School. Lupa High School inapatikana kule mbele na ni wanafunzi wa sayansi, ingawa yenyewe tumeichanganya kati ya wasichana na wavulana. Sasa ni kwamba kwa agizo la Mheshimiwa Rais, manake ni kwamba tutajenga tena, wala tuweze kusita katika hili, kwa sababu ndio ilikuwa maono sasa ya wananchi wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule hizi, lakini pia bila kuwasahau wavulana. Kwa hiyo tutakuwa na single education, lakini kwa wavulana tu, single education kwa maana wasichana tu katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Na nimhakikishie tu Mheshimiwa Rais kwamba mimi pia kwa sababu nimekaa pia kwenye hizi sekta za elimu, lazima tusimamie kwa kivumbi, ili hata Mheshimiwa Waziri anayesimamia sekta hii ya elimu, sekta ya TAMISEMI, watakapokuja basi wawe na kitu sasa cha kuona kwamba Mbeya tumefanya kitu unique, tumefanya kitu special, tumefanya kitu ambacho mahali pengine inawezekana hakipo.
Kwa kumalizia sasa, kutokana na muda, pengine muda sio rafiki, mkuu wa mkoa, tuseme nini sasa? Kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wataenda kidato cha kwanza au kutakuwa na kusubiria kidogo pengine kutokana na uhaba wa madarasa kama ulivyoeleza hapo awali?
Sisi mkoa wetu wa Mbeya huwa hatuna kusubiri. Sisi mwezi Januari, kulingana na kwa ratiba za ufunguzi wa shule, kama tarehe 18 si mwezi wa kwanza, basi sisi hapa wanafunzi wote watakuwa shule. Ambaye hata kuwepo ni yule ambaye amekosa labda wazazi, hana wazazi, ambaye naye kuna utaratibu tumeweka, labda mtu ambaye ana sababu zake zingine za kifamilia na ambalo nalo tunaangalia namna kulimanage na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mwanafunzi anakwenda shule, lakini sio tu shule, na anamaliza salama. Na si tu kumaliza salama, anamaliza akiwa na maadili ya kutosha ya kizalendo katika kulinda na kutetea rasilimali za nchi yetu.
Lakini kulikuwa na changamoto pia kwa sababu kwa baadhi ya wanafunzi hawa ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga hizi wanapata ujauzito, na tumesikia mikoa mingine pia Mbeya sio salama pia kiasi hicho.
Ya sisi Mbeya, frequency ya wanafunzi upataji wa mimba kwa mwaka uliokwisha mwaka jana walikuwa wanafunzi 25. Manake ni kwamba unaweza kuona katika mkoa mzima hali ilivyokuwa hapo awali na sasa kidogo imebadilika sana.
Lakini mtakumbuka kwamba sio kwamba wanafunzi hawafundishwi na sio kwamba mwanafunzi kumweka hostel labda ndio utakuwa umemprotect sana. Watu ndugu yangu huwa wanavaa ile hijabu ile wanajifunika mpaka machoni, lakini mwisho wa siku nakuta ni mjamzito. Nachoweza kusema ni kitu gani? Ni kwamba tunajaribisha kuhakikisha kwamba malezi ya mtoto yanakuwa na partners ambao wako strong. Manake kunakuwa kuna mzazi, kunakuwa kuna jamii, kunakuwa kuna walimu, kunakuwa kuna taasisi mbalimbali ambazo zinamlea mtoto. Sasa sisi ifikapo mwaka 2022 tumepanga kwamba wanafunzi wote wanaotoka kwenye hizi shule za katikati hapa mjini, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye atakuwa anapanda daladala. Kilichopo ni kwamba tunaanza ujenzi wa mabweni. Ujenzi huu wa mabweni tunaojenga, tunaanza na ujenzi wa mabweni ya modal, mabweni ya kuonesha kwamba tunaweza, ambayo wanafunzi wote wa hapa sekondari hizi za karibu kuanzia ukanda wa Uyole, Isyesye, Iwambi, Ilomba, kule wapi? Yaani kuanzia Ilemi humo, mote humo, hizi shule hizi zote hizi. Maana ni kwamba zote hizi zitakuwa ni boarding na kwamba wanafunzi wote watakaa humo. Kwa wale wa shule za pembezoni sana, hao ndio watakaopanda labda daladala au kupanda bajaji. Na tunaamini kwamba tukifanya namna hii, hii model wenzetu wengine pia wanaweza kuichukua wakaiscale up pia kuelekea sehemu zingine. Lengo ni kuboresha taaluma ya mkoa. Lakini namba mbili ni kulinda afya ya mtoto wa kike. Na namba tatu kulinda afya ya kizazi cha baadaye. Mtagundua watu ambao wanaambukizwa virusi vya ukimwi kwa siku moja walio chini ya umri wa miaka 24, kabla miaka 24, 15 mpaka 24 ni watu 200 kwa siku. Na hii wale wanaoambukizwa watu 200 kwa siku ni kama 6,000 kwa mwezi. Na hiyo ni sawa sana kusema ni kama 72,000 kwa mwaka. Sasa kizazi hiki lazima tukitetee ili angalau kije kuwe ni kizazi zalishi cha baadaye na think tanks wa kesho kuhusu mwendelezo wa taifa lao.
Naam. Bila shaka mpenzi mtazamaji umemsikia vilivyo mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akieleza ni kwa namna gani wamejipanga kama serikali ya mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba swala hili la upungufu wa vyumba vya madarasa linapatiwa ufumbuzi. Lakini pia kama mkoa umeweka mkakati wa kujenga hosteli za wanafunzi, na amesema mwenyewe kwamba ifikapo mwaka 2022 hakutokuwa na mwanafunzi atakayepanda daladala. Tusubirie tuone. Hadi wakati mwingine, kutoka hapa kwa sasa Mbeya, mimi ni Kakuru Msimu.